Shaddai, Dai, he Mungu we, Elishadai, Dai.
He Mungu wewe, he Mungu we, mfariji wa moyo wangu. He Mungu we, utoshelevu wa moyo wangu. He Mungu we, Adonai, Nai, Nai, Nai.
Adonai, Ni Adonai,
Wewe ni Shama Baba, Shama, Shama,
Wewe ni Shama, Shama, Wewe ni Shama, Shama.
Elishadai Baba, Dai, Dai,
Elishadai, Dai, Elishadai, Dai.
Majina mazuri ni yako Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Adonai, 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 Baba,
Mungu we, Adonai,
wewe ni Shama, wewe Shama, uko hapa wewe, E Mungu wewe, Utoshelevu wa moyo wangu, Elishadai, Dai wewe, E Mungu wewe, Adonai wewe, mtoshelevu wewe, wewe Mungu wewe, Oh.
Wewe ni Shama, Mungu wewe ni Shama, Shama. Elishadai, Dai, Adonai, Mungu Adonai,
Mungu uko hapo, Shama, Shama, E Mungu wewe,
Wewe ni Shama, Shama, Mungu wewe ni Shama, Shama.
Elishadai, Mungu mwenye enzi, mwenye enzi Baba, Oh.
Elishadai, Elishadai, Dai.
Umeonekana wakati wote ukiyatatua matatizo yetu, wakati wa shida na matatizo uliunyosha mkono wako Baba. Nami leo nafurahia, nami leo nasherekea, nami leo na enjoy, nami leo nafurahia, nami leo nasherekea. Na mimi nitasimulia dunia nzima ikujue, vizazi vyote vikujue, mataifa yote yakujue. Adonai, Adonai, Mungu wetu, Mungu wetu, Shama
Wewe ni Shama,
Shama wewe, Shama wewe, Shama wewe, Mungu wangu. Elishadai, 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 Mungu wangu, Baba. Adonai, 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 Baba we, Baba we, ni Shama, ni Shama, ni Shama. Mungu wangu, Mungu wangu wewe,
Karibu Bishop John kutoka Malawi.
And we appreciate the way that you have organized, O Lord, this day, so that we may be together and attend this service. This day is a special day and a particular day for us, Most High God, because we know we are going to celebrate the first graduation of all students from Nation to Nation Christian University here in Tanzania, particularly in Arusha. Lord, thank you for the President of World Impact Now and the President of Nation to Nation Christian University, Dr. Brick Cliff, and his team for the good vision that you have given to him, Lord, to bring this school, high school here in Africa, and particularly here in Tanzania. We thank you, Lord, for all our guests coming from different parts of the globe to attend this service, Most High God. Thank you, O Lord, for the National Director of Christian University in Tanzania, Reverend Godsave Ole Mungiro, and the National Coordinator, Pastor Anna Gideon Jumbe. We thank you, Most High God, for all your children coming here, O Lord, for this particular service. Lord, we want you, O Lord, to take control upon all the services during the time that you give us, O Lord, from this time on, up the time that we are going to end with you. Lord, bless the service, bless our guests, bless the team from different parts of the world. We thank you, Most High God, because we know that you are God that you love us, and you want Father, pastors, and the other church leaders to be trained, Father, in order to eradicate poverty in our churches and in our communities. We thank you again, O Lord, for the leaders of this country, Tanzania, that we pray so that you may bless Tanzania and all the leaders. Give them wisdom, enough wisdom, so that they may know how to run this country properly and peaceful. Thank you, Lord, for your holy presence among us. Thank you, Lord, for the presence of the Holy Spirit. Thank you, Lord, for the presence of your men and the women servants to this house this morning. We humble before you, Most High God, and we do believe that you are here. You are going to start with us and to end with us. In Jesus' mighty name we pray. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Tukiwa bado tungali tumesimama, naomba vumilia tu kidogo. Tukiwa bado tungali tumesimama, naomba nimkaribishe Dr. Brick Cliff kwa ajili ya kuunda kongamano.
By the authority vested in me by the Board of Trustees of Nation to Nation Christian University,
Kwa mamlaka niliyopewa na Baraza la Wasimamizi wa Chuo Kikuu cha N2N,
I hereby declare this assembly to be an official assembly of Nation to Nation Christian University.
ninatangaza bayana kuwa kusanyiko hili kuwa ni kusanyiko rasmi la Chuo Kikuu cha Nation to Nation.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sasa tutakuwa tukiimba nyimbo ya vitabuni, Mungu uliyewaita.
Huna kitabu, lakini sasa tunaingia kwenye sifa na kuabudu. Kwa hiyo ni heshima yangu nikaribishe praise team kutoka PEFA ili kwamba tuongoze katika sifa na kuabudu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukasimama tukaenda kumwabudu Mungu. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Wewe ni Alpha, Omega, twakuabudu, wastahili. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu. Hallelujah.
Privilege of serving my Lord Jesus Christ in that capacity.
Na ninamshukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa kumtumikia yeye katika nafasi hiyo.
I want to begin by, first of all, thanking the owners of the vision, or the vision bearers of Mission, Nation to Nation University.
Kwanza ninaanza kabisa kwa kuwashukuru wabeba maono wa chuo hiki kikuu cha Nation to Nation cha Kikristo.
This is a wonderful thing I'm seeing today here in Arusha.
Hili ni jambo zuri na la ajabu ninaloliona hapa leo Arusha.
The word invocation to me means prayer.
Neno hilo la Kiingereza invocation linamaanisha, kwake linamaanisha maombi.
So I actually came to pray,
Kwa hiyo mimi nilikuja nimejiandaa kuomba,
but also there is that word remarks over there.
lakini pia kuna lile neno la kuweka na maneno mengine yanayohusiana na tukio hili, na ndio maana ninaanza na maneno haya ya utangulizi kwa habari ya shughuli hii, halafu nitafanya maombi.
That's why I'm beginning with remarks and then we'll end up with prayer. I'm getting a message from the book of Proverbs 16,
Nina ujumbe kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 16
verse 16.
mstari wa 16.
It says, how much better it is to get wisdom than gold.
Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Yes, to get understanding is to be chosen rather than silver.
Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
I'm saying these words because in Africa, most of us value money.
Ninasema maneno haya kwa sababu katika Afrika wengi wetu tunathamini fedha.
Probably would expect our friends to carry bags and bags of money to bring to us. That's what we want.
Labda tungetegemea rafiki zetu wabebe marundo na marundo ya fedha watuletee.
Economists have written about African economy.
Wanauchumi wameandika kuhusu uchumi wa Afrika.
Trillions of dollars that have been poured in this continent,
Trilioni za dolari za Kimarekani ambazo zimewekezwa katika bara hili,
and yet we remain the same.
lakini bado tunabakia kama tulivyo.
So these words have a lot of wisdom in them.
Kwa hiyo maneno haya yana hekima nyingi mno ndani yake.
It's better that one who gives you understanding than he who gives you money.
Ni bora yule anayekupa wewe kupata elimu au ufahamu kuliko yule anayekupa fedha.
In Africa, what we need today is understanding and not necessarily money or dollars.
Hapa Afrika leo tunachokihitaji ni elimu au hekima na sio fedha au dola.
And that gives me a lot of comfort to see that we are getting education in this country.
Na mimi inanipa faraja kubwa sana kuona ya kwamba sasa tupata elimu katika nchi hii,
And that our brothers have chosen to give us that which is the most precious thing that we need:
na ya kuwa ndugu zetu wamechagua kutupa sisi kile kitu cha thamani zaidi ambacho tunakihitaji, ufahamu.
understanding. When I looked at the list of graduates today,
Nikiangalia katika orodha ya wahitimu leo,
it was so moving to see people from different countries and different regions of this country.
ilinigusa sana kuona watu toka nchi mbalimbali na kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii.
What an investment.
Ni uwekezaji ulioje!
We want to thank God for that investment.
Twataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwekezaji huo.
It's my prayer
Na haya ndiyo maombi yangu
that this investment will bear fruits for this country and many other parts of the world.
kwamba uwekezaji huu utazaa matunda kwa ajili ya nchi hii na sehemu nyingine nyingi za ulimwengu.
Those of you who are graduating today,
Ninyi ambao mnahitimu leo,
you received something that is more valuable than anything else you think about in your life.
mmepokea kitu ambacho kina thamani sana kuliko kitu kingine ambacho mnaweza kukifikiria kwenye maisha yenu.
You need to treasure it.
Mnahitaji kukithamini,
You need to use it for the good of your people,
mnahitaji mkitumie kwa ajili ya faida ya watu wenu,
so that God's blessings may be experienced in different contexts of life in this country and other parts of the world.
ili kwamba watu waweze kuzipata baraka katika muktadha tofauti kwenye nchi yetu.
I'm specifically moved this morning
Mahususi sana nimeguswa asubuhi ya leo
to see some of my friends
kuona baadhi ya marafiki zangu
that we have walked this path for many years, since some of them were young.
ambao tumetembea katika njia hii kwa miaka mingi sana toka tulipokuwa vijana.
And I'm told they're some of the graduates of today.
Nami naambiwa baadhi ya wahitimu wa leo,
This is a lesson to many young people.
hili ni somo kwa vijana wengi.
It doesn't matter how long it takes.
Haijalishi itachukua muda gani.
In Africa, we don't go by time.
Unajua Afrika hatuendani na kipengele cha muda, tunaendana kufuatana na matukio.
We go by event. What you achieve today is more important than the time it has taken.
Kile unachokipata kukifikia leo ni muhimu zaidi ya ule muda ambao imechukua kukifikia.
My friend, brother, and son, Godsave Ole Migiro,
Rafiki yangu, ndugu na mwanangu Godsave Ole Migiro, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako na pia kwa ajili ya Beatrice mke wako.
I thank God for you and for Beatrice. Not only that you are graduating, but that you have taken the responsibility to lead this program in this country
Sio tu kwamba umehitimu, bali umechukua.